Tofauti na kuhakikisha ushindi katika mchezo wa kesho.
Ya, kama ulivyosema gap ilikuwa la pointi 5, sasa hivi limebaki la pointi 2. Nadhani kwetu sisi kama wachezaji hii ni alama ambayo tulipatiwa. Kwa hiyo tunatambua ugumu wa mechi ya kesho. Kwa hiyo kikubwa sisi tuna maandalizi yetu ndio ambayo yanaweza kutupa pointi 3. Kwa hiyo swala la kwamba gap limepungua ni kweli, na hiyo ni kwetu sisi kama wachezaji itatupa nafasi ya kujitafakari na kuhakikisha kwamba sasa hivi kila game ambayo iko mbele yetu tunafanya vizuri na tunapata alama 3 na kuelekea katika mbio za ubingwa na mwisho wa msimu tuweze kuwa mabingwa.
Naam. Kwa majina naitwa Ali Thabit, niko Mbonipo na mimi nataka tu nifahamu kitu kimoja. Mnapoelekea katika mchezo wa kesho dhidi ya Singida, nyinyi wachezaji wa Yanga mmeweza kuwapa hali gani baada ya kupoteza ule mchezo dhidi ya Dodoma Jiji? Lakini pia katika mchezo wa kesho una neno gani kwa mashabiki ambao pengine wamepoteza matumaini hata furaha kuhusiana na ule mchezo uliopita, lakini dhidi ya nyinyi wachezaji pengine mna neno gani na message gani kwa mashabiki wenu kutoka kwenu wachezaji?
Kama nilivyosema awali kwamba mchezo wa kesho ni muhimu kwetu, na ukizingatia kwamba tulikuwa mbele kwa alama 5 dhidi ya mpinzani ambaye tunakimbizana naye, lakini sasa gap limepungua. Kwa hiyo tunatambua umuhimu wa mchezo wa kesho, lakini sisi kama wachezaji baada ya kupoteza ile game ya Dodoma, nafikiri nimesema hapa kwamba ilikuwa ni alarm kwetu. Kwa hiyo tunatambua kwamba sasa tunataka tukaze kuhakikisha kwamba kila mchezo ambao uko mbele yetu tunafanya vizuri. Lakini pili, mashabiki wetu nadhani pia ni watu ambao wanatusupport sana, na hata mwalimu wetu kasema kwamba wao ndo wachezaji wa 12. Kwa hiyo tunaamini kwamba wataendelea kutusupport mpaka mwisho wa msimu na kuhakikisha kwamba wote kwa pamoja tunapigania alama 3 katika kila mchezo na tuweze kufikia malengo ya timu.
Swali la mwisho. Uliza.
Zimbwe, kukosekana kwenye mechi baadhi ambazo Young Africans wamecheza na wewe haukuwepo, ilikuumiza kiasi gani ama ulikuwa unajisikiaje? Lakini pia tunafahamu mechi ni inahusisha wachezaji wengi, lakini natamani kutoka kufahamu kutoka kwako, unatamani kuwepo kwenye mchezo dhidi ya Singida?
Nafikiri jukumu langu la kwanza ni kuhakikisha kwamba napata nafasi ya kucheza, lakini siwezi kupingana na injury inapotokea. Kwa hiyo nipo katika position hiyo ya maumivu, lakini naamini katika kabla ya ligi kuisha, inshallah nitakuwa nimerejea kuhakikisha kwamba naipambania timu yangu na tunapata mafanikio kwa pamoja.